Sasa kuna baadhi ya mambo huwa sisi tunapozungumza katika mihadhara yetu na darasa zetu, semina zetu na ulinganizi wetu, tangu hapo mwanzo mpaka leo tunayazungumzia kwa ubaya kabisa na kuyakanyaga hayo na kuyaponda kabisa, kwa hayafai hata kama yatafanywa na Waislamu. Mfano kama mambo ya maandamano, fikra za kimapinduzi, na kuonyesha athari mbaya ya mambo haya. Mara nyingi tulikuwa tukizungumza mambo haya sisi bila ya kutaka kujipendekeza kwa yoyote. Hatufanyi hivi kwa sababu kuna msukumo wa mtu fulani kwamba tunataka kujipendekeza kwake, wala hatufanyi hivi kwa kumtumikia yoyote, ni kwa sababu dini yetu imetufundisha hivyo. Kuna baadhi ya watu tumekuwa tukiwakanya baadhi ya mambo mabaya ambao walikuwa wanafikiria kuyafanya kama migomo na maandamano, wakawa wanatupakazia katika miji kwamba hao vibaraka wamenunuliwa, hao ni vibaraka wa Amerika, hao vibaraka wa Mayahudi hao, na lugha kama hizo. Hakuna masala ya ukibaraka hapa, wala hakuna suala la kutumikia agenda za watu fulani. Sisi Waislamu tuna agenda zetu, tuna miongozo yetu. Iweje miongozo yetu ionekane ni miongozo ya Kiyahudi au ya Kimagharibi? Nyinyi hamjamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kitu gani? Kwa hiyo sisi hatuko katika jambo hili, lakini siku zote wenyewe wanasema wataalamu wa mambo kwamba idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa viovu, akiwa mtu ni mwovu, basi siku zote hata dhana zake zinakuwa mbovu. Mtu mwizi, yeye anaona kwamba watu wote wezi tu, haiwezekani kuiba. Itawezekana vipi watu waibi bwana? Hakuna mtu ambaye haibi. Yani yeye katika fikra yake kwamba watu wote ni wezi kama yeye. Muongo hivyo hivyo. Na watu wenye tabia chafu mbalimbali hawaamini kwamba mtu anaweza kuishi bila ya hivyo alivyo yeye. Mchawi hivyo hivyo. Mtu ambaye ana tabia kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuroga watu na kutafuta hivi na vile, akwambia haiwezekani, wewe utaishi tu hivi hivi. Ule pia na mganga wake. Hawaamini. Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vinapokuwa vichafu mara nyingi dhana zake pia zinakuwa chafu. Sasa kwa sababu kuna watu humu hutumika na mataifa mbalimbali, wanatumika na watu mbalimbali na vikundi mbalimbali kwa maslahi mbalimbali, hawaamini kwamba mtu anaweza kusimama juu ya mimbar akazungumza bila ya kutumika, akazungumza kwa ajili ya Allah na dini tu, hawaamini hivyo. Basi nawaambia watu hao wapo, na sisi tutazungumza kwa msukumo huo wa dini. Hatuna mtu tunemtumikia katika hili zaidi ya dini yetu. Huu ni utanabahisho katika hili.